And I want to make remarks about the issue of the governor of Nyeri, anaitwa Mutahi Kahiga. So, Mr. Speaker, I'm on record hapa. I remember the time that somebody by the name Eliud Langat, Deputy DIG, was pinned hapa because of the problems ambazo zilikuwa zimetokea kidogo. Very many people were victimizing and condemning a community ambayo inaitwa Kalenjin. And I stood up and nikasema, an atrocity and a problem made by an individual should not be ballooned or blanketed to reflect the whole community. So, Mr. Speaker, huyo mtu anaitwa Kahiga jana ame make remarks which are extremely inflammatory. Na mimi nashangaa sana because when the rains of wisdom ilikuwa inanyesha hapa Nyeri, the likes of Kahiga decided voluntarily to use an umbrella. Asikuwe mwerevu. Na huyo jamaa, it is not the first time ana make horrendous information kama hizo. Kuna siku amesema Maasai wanatembea bila nini? Boxer. Si ndio? Yes, kuna siku akaenda, kuna siku amekuwa na Murkomen hapo, akaanza kuongea vitu mbaya mbaya hapo, akasema kama mbaya mbaya. Unajua those informations zinakaanga, it's like simple sentence, but the reality is they are inflammatory and we need to criticize and condemn such acts as a leader. Hizo ni vitu hatuwezi kukubali na to trivialize that information to reflect the true thinking of the whole community of the Kikuyu. Kikuyus are Kenyans. Na tusikubali kupelekwa hiyo mwenendo yenye that we think that a problem or an inflammatory remarks that has been made by an individual is the true reflection of the whole community. Let us take care. Mtu achukue mzigo yake as a person. Achukue mzigo yake as an individual. Tuache Wakenya kucondemn the whole community called Kikuyu. We are condemning an individual by the name Mutahi Kahiga. Na huyo Mutahi Kahiga kama wanabunge tunamwambia shetani afanye nini? Ashindwe. Hiyo ni tabia hatuwezi taka. Na if the MCAs of Nyeri, if the MCAs of Nyeri, if you are patriots, if you are the citizens, the right citizens of this country, and if you are doing your job of legislation and oversight, Mutahi Kahiga is not somebody who should take more than 72 hours before he's impeached. Huyo mtu apelekwe nyumbani asubuhi na mapema, because such informations are extremely inflammatory. It can cause ethnic balkanization. It can cause tribal configuration. And at the end of the day, it can inflame or complicate to civil war in our country. Hatuwezi kukubali kurudi mahali ambao Wanakenya wanapigana. Kama wanabunge tunafaa kucondemn such issues na tuna urge MCAs wa Nyeri, huyo jamaa by next week aende nyumbani. Na ikifika Senate, we are sure akifika Senate, huyo jamaa hiyo sapa akilala atakuwa governor wa Nyeri.
Atakuwa kama Gachagua.
Anakuwa kama Riggy G. Na tunataka kusema kuwa if the opposition, those are the people ambao wanajiassociate na oppositions, the likes of kina Kalonzo ambayo juzi amepewa aongee tribute. Tulikuwa tunazika politicians and we thought ataongea hata story kidogo ya politics. But the problem, jamaa amepewa aongee, the only thing ambayo ilisikika akasema ati Eugene ako na poem. If that is the kind of the opposition that we have, I assure you Kenyans, with the supporters of the government, if those are the kind of opposition tuko naye, then we are sure 2027 is as flat as a pancake. Hiyo tunaenda nayo very asubuhi na mapema. William Samoei Ruto ataingia na mapema, asubuhi na mapema. If those are the informations or the kind of the opposition yenye tuko naye or the qualities of the opposition, mtu unapewa chance unasema Eugene ako na poem. Tribute yangu, ati tribute yangu iko kwa X. Bwana, tujichunge na tunaambia opposition mjipange, have the solutions of the country. Thank you.
Nyanya moja ikioza.